Rahmani Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsan ila yaumiddin. Ndugu yangu mtazamaji, tuliacha sali katika kipindi kilichopita ambalo je, katika masharti ya tauba ukishatubia basi ubadilike uwe na sura ya malaika, usifanye makosa tena, au unaweza ukatubia ukarejea kosa ima lile lile au jingine na tauba yako ikawa imekubaliwa. Hapa sala hili ni sala la kisheria, na inawezekana wakati mwingine kuna mtu ataka kutubia lakini anashindwa kwa sababu ya hili la kuona kwamba kama vile anamcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Saleh Al-Munajjid hafadhahullah ana kitabu kizuri amekiandika, asema uridu an atuba walakin, nataka kutubia lakini kisha akataja baadhi ya vitu mbalimbali. Inawezekana una ndugu zako unao wana baadhi ya vitu wamevishika. Hii inawezekana wameshika baadhi ya vitu vyako vya aibu, saa nyingine kama ni picha za tupo, vitu gani, wanakutisha kwamba ukitubia basi tutazitoa hizi. Na kweli wakati mwingine kwa unapatwa na hofu, pamoja na yote lakini bado unamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akataja mambo mengi sana kwenye hichi kijitabu kidogo, lakini biidhnillah nafikiri tutaweza kuyataja mwisho mwisho wa darsa yetu. Naam, asema fasharata, asema kuna baadhi, fasharata baadhi الناس, baadhi alulama wakaeka sharti adam muawadatu dhambi, yani kosa usirudie tena, ukitubia basi usirudie kosa. Waqala man mata aada ilayhi, wakati wowote akirudia kosa basi huyu mtu anna tauba kanat batila ghairu sahiha, tauba yake siyo sahihi na ni batil. Hii ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni, wanaona ukitubia basi uwe na sura ya malaika. Na hii takriban sijui, lakini naona hii iko mbali na maumbile yetu. Ibn Qayyim akataja kauli ya wengi akasema, wal aktharuna yarawna anna dhalika laysa bishart, wanawachuoni wengi wanaona kwamba sio shart, wa innama sihhatu at-tauba tatawaqafu ala al-iqla', tauba inasimamia masharti yake ambayo yametajwa, kuacha lile kosa, wanadamu alayhi, na kujuta, walazmu aljazim ala tarki muawadati, na yale maazimio yalikukata kabisa kwamba hautorudia tena, na kama ni haki ya mja kuirudisha sehemu yake. Yakikamilika haya basi tauba imekubaliwa, na hata kama mja atarejea lile kosa. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja anafanya makosa pia, Allahumma inni adhanabtu dhanba, Mola wangu umefanya makosa, faghfirli, nisamee. Allah anasema mja wangu amejua kuna Mola mwenye kusamehe makosa, ghafartu li abdi, mja wangu nimemsamehe. Thumma ada fayudhnib, kisha narudia tena. Akirudia anasema Allahumma inni adhanabtu dhanba, Mola wangu umefanya makosa, naomba basi nisamehe. Allah anasema mja wangu amejua kwamba kuna Mola ambaye anamsamehe makosa, mja wangu nimemsamehe. Anafanya hivyo mpaka mara nne, kisha Allah anasema hivi, asema ghafartu li abdi, ghafartu li abdi falyamal ma shaa, mja wangu nimemsamehe, basi afanye atakalo. Wanasema na chuoni kwamba afanye atakalo, kama tabia yake ni kwamba ndio hii, akifanya makosa anarudi kwa Allah, basi afanye atakalo, kwa maana kwamba hiyo ndio maumbile, anafanya makosa kisha anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu kubwa sana ya mja ya kuweza kuangalia, ila tu hadhari thumma hadhari, mwanadamu kufanya yale masia alafu akasema nitatubia baadaye. Haya pia ni katika baadhi ya vizuizi ambavyo vitamfanya ashindwe kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tuishie hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.